Shida nini?
Liza. Nauma sana Liza, nisaidie kwanza.
Noma wapi? Mbona sikuelewi? Simama kwanza, simama.
Mimi siwezi kusimama, nauma sana Liza.
Kaa basi kwanza chini. Mguu.
Liza, mguu nauma Liza. Liza.
Sikuelewi, unauma kiaje?
Liza, mguu wangu unauma Liza.
Kuna shida gani?
Kaka, nasikia mguu unauma sana.
Mguu?
Mm.
Kwa unaumia kwa hapa?
Ni hapa tu.
Hapa hivi.
Mm.
Jikaze. Hapo umekaza.
Ah, bado.
Hapo vipi?
Basi. Inuka tuende jamani.
Basi.
Namjua.
Basi jitahidi upige hata mara tatu chini. Hapo vipi?
Sawa.
Kwa naamini safari tunafika. Naisi.
Nasema tu asante kakaangu.
Wewe ulikuwa wapi? Nakusubiri muda wote huu. Ulikuwa wapi?
Kuna uzuru nimekutana nayo kwa ndio imesababisha niweze kufika nyuma.
Mbona ungeniambia mapema? Ungeniambia mapema singekuja hapa kusubiri.
Ndio maana nimekuambia hivi, kuna uzuru nimekutana nayo nimesababisha mimi kuja nyuma. Kwa usikasirike.
Sitaki.
Kwa nini?
Niache.
Ah, acha utani wako.
Alafu isitoshe mimi nina njaa sana.
Basi twende nyumbani ukapike. Twende bana.
Odi. Odi.
Karibu. Ah.
Mjomba.
Hii.
Mbona mbadilika hivyo?
Ah, wapi?
Kawaida tu. Hey. Mjomba. Yaani mimi nilizani labda hutofika tena. Yaani hivi nilitaka nitoke kabisa mjomba. Sema tu nikasa subiri kwanza niangalie.
Rafiki yangu.
Ah. Karibu sana mjomba.
Mjomba.
Ila sio mbaya maana mimi nilitaka nitoke. Yaani muda huu nilitaka nitoke kabisa mjomba.
Hapa mnakutoka.
Ah. Sasa mjomba wewe unafikiri mimi ni hapa hapa mimi nitakuja. Kwa hiyo wewe si mwanamke, siku zote mwanamke ukiangalia mazingira nini, chakula kama ni chakula kipo, utaandaa mtakula.
Mtu ndo nafika mjomba. Ndo napenda uende. Hapana mjomba, mimi sipendi bwana. Nishakumisi sana mjomba.
Mjomba, yani kwanza hapa mngekawia tu kama dakika ngapi labda msingenikuta.
Mjomba.
Kweli. Ila nyie kwa sababu mmefika na nimeshajua kipi kilichowaleta. Kwa hiyo nyie karibieni, fanyeni mambo yenu, mimi kwanza nimwaie na
Nani?
nikawe kwanza kwa nani? Kwa mwenyekiti, ila mambo yakae vizuri.
Mjomba, tupo ndani.
Haya.
Baby, hivyo ndio leo tumetoka shuleni. Alafu nimetoka kwa ajili yako mpenzi wangu. Okay. Nina imani umeniambia kitu kwa sababu kuna kitu nataka uniambie, uongo?
Ndio.
Okay. Nina imani kitu kizuri. Naomba uniambie kama utajali.
Hivi baby, nafikiria nini kunihusu? Haya mapenzi ya kujificha jificha, mbona nasikia yako vizuri? Mimi nataka unioe. Isitoshe, ikibidi nibebeshe hata mimba.
We Rozi, wewe uniaga nyumbani eti unaenda shuleni. Hapa ndo shuleni? Hapa ndo shuleni? Na wewe nilikukataza mara ngapi kumfatafata mdogo wangu, lakini naona haunielewi. We kaka kiziwi, eh? Hauna akili timamu. Na wewe alafu na wewe
Sawa mjomba. Kule nilipokwenda wala hata sijamkutana naye. Na ni mwenyekiti. Ila nimeacha taarifa kwa mjumbe. Najua muda wote tu mjumbe anaweza akafikisha taarifa na pia na taarifa zote zitakazotoka kule sisi tutazipata.
Poa, sisi tumekuelewa, lakini mjomba, unajua sitapagawa huko. Unasikia? Maana tunapenda tuwai haraka haraka, maana tupende kumaliza.
Karibu. Letea Letea mgeni kiti, letea mgeni.
Karibu.
Sasa hizi naona familia. Sasa hizi tena Wazima.
Salama.
Mimi sinteka sana. Sinteka sana. Nimeta tu taarifa tu, mwenyekiti amenigia nilete taarifa tu hapa kuwa yule jamaa ambaye ana kesi na nyinyi kuhusiana na biashara ambayo mlifanyana, ameniambia hivi kuwa yule jamaa hayupo sasa hivi, hayupo, atakuwa hapo baada ya siku mbili tatu.
Sasa kwa hiyo tuwe wavumilivu, tumsubirie jamaa aje ili muweze kuendeleza mambo yenu ambayo mnataka kuendeleza. Ila kwa sasa hivi mimi kwanza wavumilivu, maana hayupo hapa kijijini sasa hivi.
Baada ya siku ngapi?
Nikikwambia atakuja lini nakuwa ni muongo sana, kwa ninakudanganya, lakini tuwe wavumilivu. Kadri mwenyekiti alivyoniambia inabidi muwe wavumilivu kidogo tu, anakuja mnamaliza mambo yenu.
Tusaidie basi hata namba zaidi.
Mjomba, mimi nafikiri ungekuwa tu mvumilivu, maana wewe ni wa hapa. Unaona? Wewe ungekuwa tu mvumilivu, tuvumilie, maana muda wote unaweza ukaondoka.
Hamna shida. Tumeshasikia na tutaendelea tu kusubiri mpaka kitu kieleweke yani.
Okay kiongozi. Sasa basi mimi niwaache kidogo.
Basi wewe haina shida.
Haina shida, tutazidi kuonana.
Poa poa. Sawa mjomba, mimi nafikiri tuwe wavumilivu. Maana kwenye hii harakati hatutakiwi kwenda mbio mbio. Hiyo itafurahisha sana, maana mazingira ndio kama hivyo. Sawa. Mjomba, saidie kwanza maji ni.
Hamna cha kwanza na mimi niletee. Acha nimletee maji. Nenda basi, hakuna shida. Unaangalia nini?
Mimi nilidhani mjini kuna watoto wa kike ambao hawana tabia nzuri. Mbona yupo vizuri huyu?
Mm.
Sasa wanangu wewe, cha kwanza mimi nataka nitoe kwanza shukurani za dhati kutoka kwa mwenyekiti kwa sababu ametuletea shule. So shule hata kama imekuja nyuma, ai, hivyo unasemaje lakini?
Ni fresh tu. Ila hiyo mambo imekuja ishakuwa nyuma kwa sababu sisi tushakuwa watu wazima. Mimi tena sio kusoma na ule dogo Hendrick, hamna, haiwezekani.
Yaani hutaki usome na ndugu zako eti?
Sio kataa. Shida tu na umri nao unasema.
Yaani unakuja kuta wenyekiti wengi waliopita hawakufanya mambo kama, ila huyu amekuja na aina fulani hivi ya kujitahidi kuboresha na nili kijiji chetu. So inabidi tumshukuru sana. Hata kama wewe utosoma, mtoto wako utasoma, aidha ndugu yako mdogo wako atasoma, eti utosoma Hendrick. Poa, haina shida. So vipi sasa kuhusu hiyo issue, mshafanyaje lakini unasemaje?
Isha kuna Kigoma.
Kwenda mjini unasemaje?
Nasikia mjini kuna matatizo huko jamaa.
Mwanangu unasemaje? Nasikia wewe anataka kuboa sasa hivi sijui.
Yaani mimi ndio sigusie kabisa. Maana hapa nani Jackson hapa alienda alikuja amepasuka jicho huko. Sasa iweje unataka tena kwenda mjini?
Haya sawa, nyinyi kama mnakataa, mimi kama Egle nitaenda. Liwalo na liwe, mimi nitaenda. So nikishafika mjini sitaki simu ya mtu nisumbue. Kama Egle nataka eti sinyi mnakataa muda huu. Ila ikifika na ni muda wa kuna nini, mimi naenda zangu na waacha.
Ila tambua maisha yako sehemu zote tu. Sio tu ukienda mjini ndio tena kutoboa.
Haya poa. Mimi naenda kutafuta za kwangu.
Hawa wanaume wanaokufatafata ama unaowafatafata wewe watakupa nini? Kuniaibisha tu. Kila siku nakwambia, hebu achana na hao wanaume, we mdogo, soma kwanza. Lakini nanichukulia kama sina akili. Isitoshe, tunaishi hapa kwa shangazi, Atafurahia ukiwa waziri, atafurahia sana. Lakini ukimletea mimba, atakuchukuliaje? Atakuchukuliaje mdogo wangu? Tulia. Kila siku nakushauri. Ipo siku utanikumbuka. Si ndio nakwambia? Ipo siku utanikumbuka.
Hivi dada, mimi napenda kumiliki
Ahadi, ahadi, ahadi,